Gilly Bonny Online TV.
Shukuru Young Africans kwa imani yao kubwa kwangu, imani kubwa ya kuendesha shughuli kubwa namna hii ya leo. Leo tuna shughuli kubwa sana. Leo Young Africans wanakwenda kuandika historia nyingine, na historia hii itaandikwa hapa hapa hadharani. Haya ni mapinduzi makubwa. Young Africans kama mnavyojua wameingia katika mfumo wa uendeshaji wa kisasa. President, karibu sana na delegation yako ili tuje tuandike historia. Karibu sana President, karibu sana Simon, karibu sana Twissa, karibu sana Commissioner, nimekuona Kihinga, mjumbe wa kamati ya utendaji. Namuona pia Sadi Kawemba Biemba. Sasa ndugu waandishi wa habari, leo Young Africans inakwenda kuandika historia kubwa. Historia hiyo ni ya kuipata kampuni inaitwa Jackson Group, ambayo hiyo ndiyo itaenda kufanya masoko yote ya Young Africans marketing. Hii ni klabu kubwa, klabu kubwa unazoziona hizo kama Manchester United, Real Madrid na nani hao. Huwezi ukakuta mtu tu mmoja pale anaendesha tu idara hii ya masoko. Masoko ni kampuni inaendesha. Unaziona kampuni zinakuja pale zinamwagika, ujue ni kuna kampuni pale ya wabobevu. Sasa Young Africans inakwenda kuandikisha historia hiyo kwa kuingia makubaliano na kampuni ya Jackson Group ambayo hawa ni wabobevu, hakuna ubishi kabisa. Mtu kama Kelvin Twissa ukimuona hapa unajua biashara inafanyika. Twissa amekuwa katika makampuni makubwa kabisa na ambayo amepata mafanikio, na ukiangalia kiini cha haya makampuni ni yeye, chachu yake. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote. Sasa nisizungumze mengi, Twissa wote tunamjua na kampuni ya Jackson Group tunaifahamu. Hii ndio kampuni ambayo Young Africans wanaenda kuandika nayo historia. Moja kwa moja, rais wa club ya Young Africans Engineer Hersi Said, karibu uzungumze na hadhara. Sasa walishauri ungeweza kuzungumzia kwa hapa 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 juu hapa. Sawa, karibu sana. Haya, mmeona sasa kwa ya kweli. Toka asubuhi si mmekuwa mkisikia kuna hili na hili, si ndivyo jamani? Si ndivyo waandishi? Sasa jambo limeenda kutimia. Moja leo tuungurume leo. Mrithi wa nani leo kapatikana? Ninasemaje, watu wataozungumzia hapa au kwa pale chini? Chini Chini ndio pazuri. Hapa sasa tunaanza yale mambo yetu. Leo mic zimekuwa nyingi. Basi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi wanahabari. Nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo, lakini pia nichukue fursa hii kumtambua Kelvin Twissa, CEO wa Jackson Group ambaye yuko mbele yetu. Kwa kipekee kabisa nimtambue CEO wa Club Young Africans Patrick Simon, Lakini pia nitambue wajumbe wa kamati ya utendaji wawili ambao wako nasi hapa leo, Gerard Kihinga na Munir, Mr. Munir. Lakini pia kwa kipekee watendaji wa klabu ya Young Africans ambao wako hapa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanahabari ambao mmejitokeza leo kwa wingi kuja kuwahabarisha Watanzania na wapenda michezo katika nchi yetu. Sisi klabu ya Young Africans leo tunayo furaha kubwa sana kuweka sign katika document na kwenda kuunganisha mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group, kampuni ambayo inakwenda kupewa majukumu ya kuleta mahusiano ya kibiashara kati ya partners, sponsors na klabu ya Young Africans. Kampuni ya Jackson Group ni kampuni ya Watanzania wenzetu ikiendeshwa na CEO mbobezi katika masuala ya kibiashara na masoko, kakaangu Kelvin Twissa. Historia yake inajieleza ni mtu wa namna gani katika uwanja huu wa masoko. Na kampuni hii imeanzishwa mwaka 2015 ikiwa na uwanja mkubwa wa kutengeneza mahusiano ya kibiashara kati yake na wadau mbalimbali. Sisi kama klabu ya Young Africans, katika sehemu ya mabadiliko ya mfumo ambayo imekuwa ni ajenda mojawapo wakati nilipoingia madarakani, ilikuwa ni kutengeneza mfumo ambao utakwenda kuifanya klabu hii kuwa moja katika vilabu vikubwa barani Afrika. Na sehemu katika hiyo transformation ilikuwa ni restructuring ya club, kwa maana mfumo utakaoweza kuiendesha klabu yetu, tukiwa tuna taarifa wote ya kwamba muda sio mrefu klabu yetu itakwenda kuwa na wawekezaji ambao katika katiba yetu iliyopita hawakuwa sehemu ya klabu ya Young Africans. Mfumo huu unakwenda kufungua asilimia 49 ambazo zitauzwa kwenda kwa wawekezaji na asilimia 51 zinatakiwa zibaki kwenye klabu ya Young Africans na kuongeza kile kinachoitwa majority shareholders kwa wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa muktadha huo, tunalo jukumu kubwa sana, especially uongozi wangu, kusimamia na kuiendesha transformation hii ambayo ilipitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Mabadiliko hayo yalikwenda kuidhinishwa na mabadiliko ya katiba ambayo ndiyo msingi wetu kwa sasa unaotukutanisha wanachama, viongozi na wa klabu hii ya Young Africans, ambayo katiba hiyo ni mwaka 2022 iliyopitishwa tarehe 1 Januari. Kwa muktadha huo, sehemu ambayo tunakwenda kuifanya, ambayo leo tumewaita hapa wanahabari ili Watanzania waweze kushuhudia, ni kujenga idara mojawapo ya klabu ya Young Africans, nayo ni idara ya masoko. Nafikiri Watanzania ni mashahidi tosha, wote tunafahamu ukubwa wa klabu hizi, especially klabu ya Young Africans ambayo ndio klabu kongwe kuliko zote Tanzania, na ukubwa wa klabu hii wa umri naweza kukiri ya kwamba hauendani na maendeleo ya klabu hii. Klabu hii ndio klabu kongwe, lakini tumekuwa tuna changamoto nyingi sana za kimaendeleo. Uongozi wangu unakwenda kubadilisha hili jambo na kulifanya klabu hizi ziwe ni klabu zenye mafanikio sana, pamoja na umri wake, lakini katika kipindi hiki tunataka kwenda kufanya mambo ambayo yataifanya klabu hii ijivunie ukongwe wake. Mimi na wewe Tanzania mashahidi tosha ya kwamba klabu hii ndio klabu inayopendwa na watu wengi Tanzania, na watu wengi wanakiri ya kwamba klabu hizi zina resources nyingi sana, lakini very unfortunate au kwa bahati mbaya hatujaweza kupata opportunity ya kufanikiwa kutokana na idadi kubwa ya wanachama tuliokuwa nao, idadi ya wapenzi tuliokuwa nao na watu wanaosupport klabu hii nyuma yake. Kwa muktadha huo, tunakwenda kutafuta solution ya tatizo hili la kuwa na opportunities nyingi kwenye club, lakini tumeshindwa kuzibadilisha zile opportunity kuwa ni sehemu ya financial gain kwenye administration zetu. Solution hii inakwenda kupatikana kwa kuengage kampuni ya Jackson Group chini ya Kelvin Twissa kutupa solution ya kimasoko, kutupa mwongozo sahihi wa jinsi gani tunaweza kufanikiwa klabu ya Young Africans kwa resources tulizokuwa nazo na mfumo wa kisasa wa masoko duniani. Wakati tunafanya restructuring ya klabu yetu, kuna idara ya masoko ambayo katika hali ya kawaida sisi viongozi wa klabu ya Young Africans, mimi pamoja na wajumbe wa kamati yangu ya utendaji, tuliona tungekuwa na uwezo wa kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Anaweza kuwa mtu mmoja au inaweza kuwa idara ya watu wawili au watatu. Lakini tija ya kumwajiri mkurugenzi huyo wa masoko vis-a-vis Au ukifananisha na tija ya kuipa kampuni ambayo ni nguli katika kutengeneza masoko, tumeona sisi kamati ya utendaji pamoja na uongozi wangu ya kwamba ni bora kuwa na kampuni kubwa yenye uwanja mkubwa wa kupata sponsors na partners kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Kwa muktadha huo, kamati yangu ya utendaji ilipitisha azma hiyo na kutafuta kampuni yenye uwezo mkubwa wa kututengenezea mifumo ya kupata masoko na kutengeneza sponsors na partners kwenye klabu yetu. Na kwa muktadha huo, kampuni ya Jackson Group iliweza kupitishwa baada ya kupita taratibu zote kupitia secretariat ya klabu ya Young Africans chini ya Patrick Simon. Na leo tunakwenda kuweka historia ya kusign mkataba huo utakaokuwa na duration ya miaka miwili, na mkataba huo utaipa fursa kampuni ya Jackson Group kufanya kazi za kimasoko kwa maslahi mapana ya klabu ya Young Africans. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza Jackson Group kwa kushinda nafasi hii, na niwahakikishie ya kwamba mimi rais wa klabu ya Young Africans na kamati yangu ya utendaji, secretariat yetu chini ya Patrick Simon, tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha ya kwamba kampuni ya Jackson Group inaweza kufanikisha malengo ya kimasoko, na kwa muktadha huo malengo hayo yatakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans. Uongozi wangu na majukumu mengi mbele yetu, ikiwemo miradi mikubwa ya kujenga uwanja ambayo niliahidi. Hatuwezi kujenga uwanja kama hatutachukua hatua zitakazotupa nafasi ya kutengeneza nguvu ya kiuchumi na mwisho wake kuwa na uwanja na project nyingine ambazo tumeziahidi kwa wanachama wetu. Nichukue fursa hii kukupongeza binafsi Kelvin Twissa pamoja na kampuni ya Jackson Group na kukuahidi ushirikiano mkubwa katika utendaji wetu katika kipindi cha miaka miwili. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.